E bwana, time ya infos kama kawa kama dawa. Mimi ni Kevin, niko hapa kwa ajili ya kukusanua stori zote ambazo zinaendelea huko kitaani. Yeah, final Marioo ameweza kukubali kuweza kubadilisha maudhui ambayo yamepatikana ama yanapatikana katika ngoma yake ya iPhone Users ambayo Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana BASATA liliweza kuifungia nyimbo hiyo kutokana na kile ambacho kimeelezwa kuwa na maudhui ambayo yana ukakasi katika sehemu ya nyimbo hiyo. So licha ya Marioo kugoma kabisa kuzungumzia kile ambacho walikuwa kikizungumza leo hii katika kikao kilichochukua masaa kadhaa katika Baraza la Sanaa Tanzania, huyu hapa ni producer Aba ambaye pia ni moja kati ya wasimamizi wa kazi za muziki wa Marioo, anafunguka na akieleza kwamba kwao sio shida kabisa na wako tayari kufanya marekebisho ya ngoma ya iPhone ambayo kwa sasa imepigwa stop na Baraza la Sanaa Tanzania.
Mapana ameniambia nisiongee chochote.
Tulikuja hapa, concern kubwa ilikuwa ni kuhusiana na nyimbo ya iPhone users. Kulikuwa kuna marekebisho madogo ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba kimatamshi yanaleta ukakasi kwenye usikivu. Kwa hiyo tukaja kusikiza vitu hapa. Concern kubwa inabidi ibadilike. Kuna neno inabidi libadilike ili kuweza kufanya nyimbo ikawa na maudhui ya kueleweka na ya kwenda vizuri kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tumesikia wito na tumekubali kufanya marekebisho ambayo tumeambiwa na taasisi, which is very positive kwetu sisi, wala sio shida kabisa, kwa sababu nadhani hatuna sababu yoyote ya kung'ang'ania kitu ambacho pengine kinaweza kuwa kina maudhui mabaya kwenye jamii yetu. Sisi ni watu wa kujenga na vizuri. Kwa hiyo nashukuru kikao kilikuwa kizuri, lakini sio tu kuhusu hiyo. Kikao kilikuwa kina kipana kidogo, kina uwanja mpana. Kama nilivyokuambia pia tulikuwa hapa kujadili mambo ya maendeleo, namna gani ambavyo tunaweza tukafanya vitu katika njia iliyonyooka ili tuweze kwenda mbali zaidi. Yes. So yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.